Naomba nikwambie kitu ambacho office mate alishawahi kukiongea na kimekuwa kikinisaidia sana kutokuwa na tamaa na uchu na chuki na watu, especially kwenye masuala ya ugali, especially kwenye masuala ya hizi pesa. Aliniambia, "Emilia, mimi nilivyokuja kuajiriwa, kitu ambacho niliajiriwa nacho mpaka nikakubali kusign that contract was the salary. Kwa hiyo salary ni haki yangu ya msingi, ni haki yangu ambayo hata nisipopewa I can even fight, I can even nikashtaki nikafanya, kwa sababu ule ndo mkataba niliosaini kwamba nitalipwa ile salary. Lakini anything beyond that salary, sijui nimepata allowance, nimepata safari, nimepata nini, vikija ni bonus kwangu, lakini havipogo kwenye mahesabu yangu kwamba nimeshajiwekea kwamba kila mwezi nitapata safari, kila mwezi nitapata bonus, kila mwezi nitafanya nini." Hiyo inanisaidia hata siku ambapo kunatokea safari, kunatokea bonus na mimi sijachaguliwa na mimi sijaenda, nibaki na amani na nisiwe na bitterness against those people who went, against those people who got those salary, those allowance and tips and everything. Nina stick kwenye mshahara wangu na mindset yangu nimeiseti hapo. Kwa kama kuna mwezi nitapata additional tips and wherever, that's bonus. Lakini kama sijapata, siwezi kumchukia aliyepata. Tuna hii tendency in offices ambazo labda unafanya kazi ambayo unapata tips, unapata safari, hawawezi kusafirisha safari ofisi nzima, hawawezi kusafirisha department nzima. Kutoka kuna choice na choice zinaendana na kazi inayoenda kufanyika na uwezo wa wale watu wanaenda kufanya, na inawezekana wote mnaweza, lakini hamwezi kwenda wote. Kwa choice itafanyika tu. So there is a point in the office unaweza usichaguliwe kufanya kazi fulani, lakini haimaanishi kwamba wewe sio bora, haimaanishi kwamba uchukie. Vitu vina rotate. Kuna muda utafika muda wako na kuna muda unaweza usifike. Kwa hiyo mshahara ndio kitu kilichokufanya wewe ukakubali kuajiriwa pale. Ama masuala ya allowance na vitu vingine umevikuta pale, visikutoe utu, visikufanye kila saa ukawa unasononeka, visikufanye kila wakati ukiona wenzako wameenda ukaumia moyo. Utaumia na kuumia kwako kuzuia wao kwenda. Usije ukawa kitu cha ajabu kwa sababu tu umeona wenzio wameenda, umeweza kutengeneza chuki, umeweza kutengeneza mambo. Yaani usiwe hivyo. Yaani usiwe hivyo. Hebu jiridhishe ndani ya nafsi yako. Haya masuala ya pesa, trust me, in the office hamwezi mkapata sawa sawa. Ndio maana hata mishahara ofisi, shanga mwingine analipwa 800,000, mwingine analipwa milioni 10. Na ni ofisi moja. Hamwezi kulipwa sawa. Yaani learn to accept. Learn to accept. Umeona ile pesa wewe haikutoshei, ndio maana watu wana side hustles. Ndio maana watu wanahama ofisi, ameona mshahara anaopata hapa hautaki.